Katika wacha Mungu, katika wacha Mungu wakubwa na katika kibaru tabi'in. Ibrahim al-Adham alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana katika ardhi ya Iraq, lakini alikuwa anatajika kwamba ni katika wacha Mungu wakubwa sana. Mara moja akakutana Ibrahim al-Adham na bwana mmoja mchoma mikate, anaoka mikate usiku. Ibrahim al-Adham ametoka huko alikotoka katika mji wake, bali amekuja katika mji mwingine, ameingia wakati wa jioni, hana mahala pa kufikia, akafikia msikitini. Watu wameswali isha, wamemaliza, wameondoka ondoka, yule bwana kabaki peke yake msikitini. Waangalizi wa msikiti, bwana vipi bwana, muda umeisha. Mimi bwana naendelea kufanya dua hapa, nitalala hapa. Tukuruhusu. Bwana, mimi niacheni tu. Haiwezekani. Wakaenda mbali zaidi wale watu, wakamburuta wakamtupa nje. Hawamjui, asiyekujua hakuthamini. Na yule bwana mcha Mungu mdhaifu dhaifu tu akawa amekaa. Purukushani zile wakati zinafanyika, huyu muoka mikate akawa anaona, akamfuata akamwambia, bwana vipi? Akaambia, mimi bwana mgeni hapa, nimekuja natafuta hifadhi ya kukaa, lakini nikaona labda nikikaa msikitini ndio sehemu sahihi, kumbe wana nidhamu na taratibu zao. Sasa ndo wamekuvunja hivi, basi njoo bwana utakakaa ile sehemu na mimi hadi asubuhi. Aha, haya tutoke. Wakatoka mpaka katika tanuri la mikate. Fika kwenye tanuri la mikate, yule bwana akamtandikia kimkeka, bwana jipumzishe hapa, mimi nafanya kazi zangu. Yule bwana anachokifanya, yule muoka mikate akishakanda mkate wake yule, akienda katika lile tanuri la kuweka mkate, bismillah, kwa nguvu tu. Ukishaiva akitoa alhamdulillah. Ni hivyo kuanzia usiku kucha, uradi wake ni bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah.